Hello, karibu tena kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha hamasa. Leo tunazungumzia sababu kuu tatu zinazokufanya kukata tamaa kwenye maisha. Sababu ya kwanza ni aina ya marafiki tulionao. Kuna marafiki tulionao leo hii, kiukweli tunafurahia uwepo wao na tunaenjoy kuwa nao karibu. Lakini wapo marafiki tuko nao na tunafurahia kuwa nao, lakini sio sahihi katika maisha yetu. Kwa sababu unakuwa na rafiki kwa kipindi kirefu, lakini hajawahi kukushauri wala kukuambia ukweli wa aina yoyote katika maisha yako. Aina ya rafiki huyo sio rafiki mzuri. Huyo ni rafiki pekee anakufaa wakati tu wewe unamuhitaji kwa ajili ya hamasa ya furaha. Lakini kwa nini tunatafuta marafiki ambao wanaweza kutufikisha mbali? Ni kwa sababu tuna watu ambao wako nyuma yetu, wanatuona tunafika mbali. Sasa watu hao wakituona tunazidi kurudi nyuma, wanatuona kwamba aina ya makundi tulionayo basi yanatupoteza. Kwa hiyo tutafute marafiki ambao wana uwezo wa kutufikisha kwenye malengo yetu, kwa sababu malengo yanaenda ukiwa na rafiki bora. Hakuna malengo yanayoenda kwa wewe mwenyewe, ila rafiki bora anakufanya wewe kufikia ndoto zako. Rafiki bora anakufanya wewe kusahau machungu ya maisha uliopita na kuanza upya maisha unayoyaanza. Kwa sababu ukiwa na rafiki ambaye hajawahi kukupa kitu chochote ambacho haujawahi kukipata kwa mtu mwingine, basi huyo rafiki sio rafiki bora. Rafiki bora ni yule ambaye anakupa kitu ambacho hujawahi kukipata sehemu nyingine, na kama ulikipata basi yeye amekupa zaidi ya kile ulichokipata. Hao ndio marafiki tunaotafuta katika maisha yetu ya leo. Sababu ya pili inayotupelekea sisi kukata tamaa ni kukosa kitu cha kufanya. Imetokea hali ya kwamba vijana, wazee, watoto wote hatuna kitu cha msingi cha kufanya. Ni tunashinda kwenye vijue, tunashinda kwenye makamari, tunashinda kwenye vitu ambavyo havina focus kwenye maisha yetu ya aina yoyote. Tunasubiri pesa ya papo kwa papo ili kufikia malengo. Hakunaga pesa ya papo kwa papo unayoweza kuipata ili ufikie malengo. Ili usikate tamaa kwenye maisha yako na ili ufanye kazi zako ziweze kwenda vizuri bila kukata tamaa ya aina yoyote, ni lazima wewe binafsi yako uipende kazi yako unayoifanya, usimame na kazi yako unayoifanya, uitumikie kazi yako, kwa sababu hiyo ndio msingi wa maisha yako. Sababu ya tatu inayotupelekea kukata tamaa ni kutokujiamini. Na kwa nini tunasema kutokujiamini? Kuna mtu anaweza akawa ana pesa lakini akakosa kujiamini, akawa ametengeneza hofu ya kuanza kufanya kitu. Ukishakuwa na hiyo hali, moja kwa moja inakupelekea wewe kukata tamaa na kuingiza ile pesa kwenye sehemu ambazo sio sahihi. Sasa kwa namna maisha yalivyo, kwanza ni lazima wewe mwenyewe ujiamini. Usipojiamini wewe, basi umeiruhusu nafsi yako kuja kujilaumu baadaye, kwa sababu walio wengi walipata pesa nyingi sana, lakini mwishilio wake hawakuwahi kufanya kitu chochote cha maana, kwa sababu tayari walisharuhusu nafsi zao kujilaumu. Na hiyo yote ya kujilaumu inakuja baada ya wewe kukosa matumaini kwamba hichi nikikifanya kinaweza kikawa ni sapota katika maisha yangu, hichi nikikiacha kinaweza kikaleta athari katika maisha yangu. Umeamua kuwa ni mfugaji, una pesa ya kununua mbuzi wawili, anza kununua mbuzi wale wawili. Umeamua kuwa mfanya biashara, una pesa ya kununua katoni moja ya maji, anza kununua katoni moja ya maji. Usiseme ninazikusanya pesa, pesa hazikusanywi. Pesa zinapoanza kufanya kazi ni pale wewe ulipoanza kuziandaa pesa zile kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kuzifanyia kitu kile. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujiamini juu ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Ukiona haujiamini, Jua umeenda kujiriski kwenye maisha yako na kujitengenezea wimbi kubwa sana la umaskini katika maisha yako. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu, anza kutengeneza nafasi yako leo ya kujiamini we mwenyewe. Anza kuondoa woga wa aina yoyote wa kujiamini, wa kuto kujiamini. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uendelee kufuatilia.